Kwa muda wa miaka 30 na mingapi? Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Alafu ilikuwa siku gani? Baba yetu wa mbinguni, wewe tu ukifafanua haya maandiko ndipo tutakuelewa. Fanya mimi kuwa bomba, kipitishio cha maneno yako. Ninakataa kuwa wewe, ninakataa kufaa, ila nifaisha wewe kwa ajili ya mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Yesu sijui, sitaki kusema alikuwa anatoka wapi na kwenda wapi. Anakuja, anaingia sehemu moja Yerusalemu, panaitwa mlango wa kondoo. Tuliache mlango wa kondoo kwa sababu ya muda, ila twende fungu la pili linalosema, na Yerusalemu palikuwa na sehemu, ukiingilia kwenye ule mlango uliokuwa unaitwa mlango wa kondoo, na Yesu anapita hapo, maana ni mwanakondoo wa Mungu, anapita hapo, anaingia. Na ukiingia pale, anasema kulikuwa kuna birika au kisima, na hiki kisima kiliitwa Bethzatha au kisima cha rehema, au kwa wengine wanakiita Bethsaida. Ninajua hata kuna wachungaji makanisani kule, baadhi ya wenzetu wa Kristo wameweka visima kama hivi vya uponyaji. Leo naomba nikupe mtizamo tofauti wa hiki kisima. Ninatamani tuone mtizamo tofauti wa hiki kisima. Anasema kulikuwa na birika au kisima, na katika hii birika anasema kuna matao matano. Biblia za Kiingereza zinasema 5 colonnades. Maana yake colonnades au matao kwa Kiswahili ni sehemu za vivuli, kama hivi ambavyo tunaona hiki kivuli hapa. Kwa hiyo katika sehemu ile kulikuwa kuna vivuli vitano, na ndani ya hivi vivuli anasema vilivyokuwa vinazunguka birika hili au kisima hiki, kulikuwa kuna jamii kubwa ya wagonjwa, viwete, waliopooza, walemavu na vipofu. Sasa kwa nini wamekaa hapa? Kwa sababu wanaamini jambo hili. Biblia yako haya maneno yameweka kwenye mabano kwamba kwa sababu walikuwa wanaamini kuna malaika anaingia na anatibua maji anatoka. Ukienda kusoma kwenye dibaji kule mwanzoni mwa Biblia utakuta kwa nini maneno yametumia mabano hayo. Maana yake ni kwa sababu ya muda, kwamba maneno haya siyo ya mwandishi wa Biblia, ila huenda ni tafsiri wale waliotafsiri, au huenda yule aliyenukuu aliongezea. Kwa hiyo huenda na haya maneno yakawa si ya kweli, kwa sababu ni nyongeza. Na mtaalamu mmoja mchambuzi wa maandiko anaitwa Matthew Henry alipochambua yeye akasema ni kwa sababu hii tamaduni ilikuwa ni kitu kinachoitwa myth, ni hadithi za kubuni, ni hadithi za kuaminishana, ni hadithi. Kwa hiyo huenda kwenye hiki kisima kuna shida. Sasa nisikilize, ndani ya haya matao, ndani ya hivi vivuli imejaa jamii kubwa ya wagonjwa. Nisikilize, nilikwambia siku ya juzi, kuna mahali ambapo watu wamezifanya ni matao, ni wagonjwa wamekaa hapo, lakini wamekusanyana hapo. Naomba niache kidogo nikwambie, ninaposoma Biblia kisima hiki nina mitazamo yake kadhaa. Moja, sijawahi kuona uponyaji wowote kwenye maandiko yangu matakatifu umefanyika kwenye kisima hiki. Nikisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, sioni mtu ambaye amewahi kupona hapa. Lakini jambo la pili, ninaposoma kwenye maandiko sioni mahali popote nabii, mtu wa Mungu au Mungu mwenyewe akimwelekeza mtu nenda katika kisima fulani. Ninamuona mtu mmoja tu alikuwa anaitwa Jemedari Naamani. Yeye aliambiwa akajitose mtoni na sio kwenye birika. Lakini jambo la tatu, sijawahi kusikia mtu hata mmoja kwenye maandiko au kwa historia aliyewahi kupona kutoka Kwenye kisima hiki ninaongea na wewe mwanadamu ambaye leo hii kuna visima unaenda, hakuna historia yoyote ya kimaandiko, lakini tunajazana huko, hakuna ushahidi wowote wa kimaandiko, tunakwenda kwa mazoea badala ya kwenda kwa mafunuo ya neno la Mungu. Na shetani ametununua wengi huko, na shetani ametukamata wengi huko. Mungu wetu atusaidie jioni ya leo. Wewe kisima chako ni kipi? Wengine visima vyao wamekusanyika kwenye nguvu ya upako wa mchungaji, wanaenda kwa ajili ya upako wake. Ukiwauliza kibibilia, huu uponyaji wa mavitambaa wa kukanyaga nini umetoka wapi? Hawana. Lakini watu wamefanya kuwa visima, wanaenda kwa sababu mama fulani alipona, kwa sababu fulani alifunguliwa. Nikaangalia mwaka wa jana kabla ya COVID kuingia, nikaona nabii mmoja ana jina maarufu, akawaambia watu wakakanyage mafuta, watu kadhaa wakauawa. Lakini ajabu na kutisha, korona ilipoingia mafuta yakatoweka. Juzi tena nikasikia anatangaza waende wengine wakakanyage. Tena anawaambia tunakwenda kufanya maombi ya ukombozi wa nyayo. Kuna watu nyayo zao zimefungwa. Ndipo wanawaambia, unajua na nyie wa Kristo saa zingine hebu muwe na akili. Bwana asifiwe. Muwe na nini? Zinatumika akili tu kuwalia hela. Kwani mimi hapa nikiwa nikitaka kuwa nabii na shinda? Au mnadhani hatuwezi? Au nitoe unabii hapa muone? Nitoe. Kuna watu hapa wana madeni. Sasa limeshapigwa limudundo, moyo umefadhaika, kichwa kimechanganyikana, umesimamishwa masaa 4, likitwaje limadeni unakodoa macho unasema we mama wewe sogea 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 sogea. Umebakwa kiulaini. Akili ndogo kabisa. Tunakusanyika kwenye visima. Lakini jambo la mwisho ambalo nilitafakari kwa hiki kisima, hawa wagonjwa wamekusanyika hapa, hakuna historia ya mtu kupona hapa, ila wao wanaamini kuna malaika anaingia anayatibua maji. Mlishamuona malaika? Hamuna. Ni malaika wa Mungu? Hatujui. Ni wa shetani? Hatujui, ila wamekusanyika hapa. Jambo la mwisho katika kisima hiki, Yesu anaenda kwenye hiki kisima. Nikajiuliza huku, ina maana Mungu anajiingilia? Kama uponyaji ulikuwa wa Mungu, Yesu anaenda kufanya nini? Maana yeye mwenyewe kwa sababu mambo yake yalikuwa kwenye mipango, alisubiri Yohana akamaliza, akaenda gerezani. Tena hapa akwenda kumwangalia gerezani. Sasa Yesu hapa, huu ni uponyaji wa Mungu. Ina maana Mungu kuna saa uponyaji wako unashindwa, inabidi uje uupdate. Hama kwenye matao, hama kwenye matao. Kuna watu mmekaa kwenye tao, mmejikusanya hapo. Hapo walikuwa ni wagonjwa, viwete, wamekaa wanaambizana, hey, tusubiri wana malaika atatoka tu. Wamekaa wanatiana moyo, ni viwete, ni vilema, lakini wanaamini hadithi. Unakuta kundi lingine wenda ni la wakoma, hawa ni vipofu, wamekaa hapo. Hata leo kanisani tuna matao. Kuna watu wamekaa kwenye tao lao la uzinzi, wengine kwenye tao la wizi, wengine kwenye tao. Hama kwenye matao kwa jina la Yesu, maana hakuna usalama hapo. Hama huko, toka kwenye tao. Na unajua kwa vile ni kivuli kana wafunika, wanajipa moyo hapo. Tena wamelala, na unajua wanajiona ni wagonjwa kabisa. Toka kwenye tao. Ndipo Yesu, napomalizia maana muda umeisha, akaenda kwa yule bwana akamwambia, mzee, Maana kama ameugua miaka 38 tukijumlisha na ya kwake na ya kukaa pale, huyu ni mtu mzima. Yesu akamwambia, mzee, unataka kuwa mzima? Sina mtu wa kuniweka birikani. Nisikilize kwa makini mambo makubwa mawili. Nafunga somo. Yesu anamuuliza, mzee, unataka kufanya nini? Anamwambia, mtu wa Mungu, sina wa kuniweka birikani. Kila ninapojitahidi, kila ninapotaka kuingia, mtu anatangulia mbele yangu. Hivi amepooza. Alafu anasema kila ninapotaka kufanya nini? Sikiliza kauli zake, anamwambia Yesu, sina mtu wa kuniweka wapi? Alafu nikitaka kuingia, sasa huna mtu wa kukuweka, uwe unatakaje kuingia? Unajua mimi hawajanitembelea. Kila ninapotaka kwenda kanisani naona yani sema nakosa mtu wa kunitia moyo. Yani unajua sio, yani mimi nataka kubatizwa. Ile sema sasa kila ninapotaka kubatizwa hama kwenye tao. Unajua sio kwamba mimi yani mambo ya zaka, ila kila ninapotaka kutoa nani za watoto, si mnajua mambo ya ada haya. Hama kwenye tao. Unajua kila ninapotaka kuwahi kanisani, hama kwenye tao. Yesu anamwambia, Bwana we unataka kupona jioni ya leo, acha maelezo, acha visingizio. Unajua mimi fulani ndiye aliyenikwaza, acha kutafuta visingizio. Unajua mimi nataka kwanza nirekebishe ndio nibatizwe. Hama kwenye tao, hama, hama mchana mchana. Ezekiel anasema mwanadamu, funga vyombo tayari kwa uhamisho, maana Yesu anarudi. Hama kwenye tao. Unajua mimi ukweli nimeujua, ila ngoja ngoja, hakuna cha ngoja ngoja. Hama kwenye tao, hakuna usalama. Yesu anamwambia, Bwana unataka kupona? Unajua mimi unajua Bwana, kama wewe Bwana, hivi kwa nini ibada? Unajua hizi kazi zetu hizi, ile niliyosema mchana, hizi kazi zetu, kazi akupe Mungu, wewe useme kazi zetu. Lakini nikaja kwenye jambo la kwanza sasa. Huyu bwana alikuwa sahihi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wakati huu Yesu alikuwa ni kijana wa miaka 33 hivi au kidogo. Kwa hiyo alipomuona akaona ni kijana mwenye nguvu, anaweza kumnyanyua kuweka wapi? Kwenye kisima. Kwa hiyo alipoona tayari ana majibu yake kichwani. Na ndivyo wengi leo tulivyo. Yesu anapokuja anasikiliza maombi yetu, tunapiga magoti na majibu yetu kichwani tayari. Ili Yesu na maandiko ya mwandishi huyu wa kiroho anaitwa Mama Ellen G. White anasema kazi ya shetani ni kutupatia preoccupied ideas kwa ajili ya maombi, ni kutujaza mawazo yani kabla ya majibu ya Mungu yeye anatupatia, anatutengenezea majibu yetu, ili kusudi tusipoona Mungu amefanya kama yale ya kwetu tukate tamaa na tusimwamini Mungu. Ndiyo kazi ya shetani. Unapiga magoti kuomba, anakuvuvia kwa jambo fulani kwamba Mungu atajibu hivi, hawa watoto wako itakuwa hivi, iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo utakapoona majibu hayo tunayoona midomoni wetu, oh mimi Mungu hajasikia, oh mimi Mungu hajakawia, ukiyachunguza kwa makini, amekawia kujibu, sio sawasawa na alivyopanga, ila amekawia sawasawa na ulivyopanga. Na Mungu ashukuriwe kwa sababu huwa hanipi ninachotaka, yeye anatoa ninachohitaji, kwa sababu yeye ni mwema. Kwa hiyo utapiga kelele, Mungu hajanijibu mimi, ndio maana sina imani. Sio kwa sababu ulikuwa pamoja. Huyu Bwana anapomuona Yesu haoni anaweza kumpa muujiza, yeye anaona ni kijana kichwani mwake, anaona ni kijana wa kumnyanyua kumweka kwenye birika. Maana akili yake yote, upeo wake wote, anaona uponyaji wangu mimi ni kwenye birika.
Kumbe Yesu anakuja kwa ajili ya kumfanya anyanyuke na atembee. Haleluya! Ninatamani katika makambi haya Bwana akunyanyue na utembee. Biashara akija akikuuliza unataka nini, usianze kusema unajua Bwana alikuja hapa mdogo wangu akachukua mtaji wote. Acha sababu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili na la mwisho, huyu bwana akasema, Bwana, sina mtu wa kuniweka wapi? Birikani. Si ndio lilikuwa jibu lake? Sasa mimi nilipoisoma hii Biblia, msimuliaji Yohana anasema palikuwa na birika liitwalo Bethsaida, Bethesda, ambao lilikuwa na matao mangapi? Na ndani yake jamii kubwa, vipofu, viwete, waliopooza. Huyu bwana anamwambia Yesu, sina wa kuniweka wapi? Na wakati jamii iliyomzunguka vipofu, viwete na waliofanya nini? Nani akuweke birikani na umezungukwa na wagonjwa wenzio? Jamani, hivi hii Biblia huwa mnaisoma na nyie? Imesema jamii kubwa ni akina nani? Alafu anasema sina wa kuniweka wapi? Oh, mimi sina wa kunitembelea. Nani akutembelee? Na wakati anayetukuta naye anataka kutembelewa. Oh, mimi hii dhambi imenishinda, nashindwa kabisa kuiacha, nadhani litakuwa ni pepo. Ni pepo nini? Na wakati unajizungusha na walevi, unawezaje kushinda ulevi na wakati waliokuzunguka ni walevi? Unawezaje kuiacha zinaa na wakati waliokuzunguka ni wazinzi? Ndipo Yesu anamwambia, nyanyuka, chukua godoro lako uende. Kelele hapo. Simama pamoja na mimi. Simama, jitwike godoro lako, ufanye nini? Uende. Acha sababu. Katika makambi haya, acha sababu. Haleluya. Nyanyuka, chukua godoro lako, nenda. Sijui mimi, unajua sasa mimi niko peke yangu tu mle kanisani, hata huwa sina sapoti, wamama wenzangu wote wamelala. Nani aamke? Na wakati wote ni viwete. Nyanyuka, beba godoro lako uende. Unajua mle mimi ndio unaenda tu kushuhudia wengine, nani aje? Si ndio maana upo wewe? Nenda, beba godoro lako uende. Unajua mimi mle ni watu. Acha porojo, acha kwa jina la Yesu. Nyanyuka, beba godoro lako uende. Nilichofurahi katika huyu bwana, kale kagodoro alikokuwa amekalalia, kalikokuwa kanambeba, sasa yeye ndiye akakabeba. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alikuwa amepoozwa, amebebwa na kagodoro, sasa anakabeba. Sikiliza nikwambie, huenda kuna kagodoro umekalalia kwa muda mrefu, ndiko kana kuliwaza, ndiko kana kupa matumaini. Kwa jina la Yesu leo utakabeba na uende. Kana kubembeleza bembeleza, unajinyoosha tu, unajifanya mgonjwa, umejinyoosha tu. Unajua huyu mwanangu kwa kweli ndiye ninayemtegemea, siwezi. Kwa jina la Yesu yeye atakutegemea. Beba kwa kagodoro. Unajua jamani, yani yule kijana ndiye anayetulisha hapa, ndiye azini na binti yetu. Kulalia vigodoro vya ovyo ovyo, umekalalia hapo, kisa anakuletea mafuta ya kula na vikukukuku, umekalalia na umeegemea. Na haya maisha haya, yani ukipata kijana anayekuhudumia muangalie mara mbili. Beba godoro uende. Nyanyuka kwenye yako godoro kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akunyanyue hapo ulipopooza. Huenda umekaa kwa muda mrefu kwenye visima ambavyo havina uponyaji, ambavyo ni story tu. Ukiwa hapa, tukienda huku, sikiliza, uponyaji wa kweli una Yesu peke yake. Huo kwingine Ni uongo. Uponyaji wa kweli, badiliko la kweli, ushindi wa kweli, maimani ya kweli yanapatikana kwa Yesu. Kama uko hapa unahitaji kubatizwa, sogea mbele, tunakwenda kuomba kwa ajili yako. Usipate visingizio. Bwana awabariki sana. Sogea hapa mbele, usio na kisingizio. Oh, mimi sina wa kuniweka. Oh, mimi ngoja nifanye hivi. Achana navyo. Njoo hapa mbele. Bwana awabariki sana. Kama yupo mwingine, sogea. Ni saa ya kukuombea na nitakuombea. Bwana awabariki sana. Bwana hawabariki. Kuna mwingine? Sina wito mrefu. Kama upo njoo. Ikiwa unaona una kisingizio na wakati unafaa kubatizwa, sitaki kushauri mara mbili. Nilishasema njoo. Hama kwenye tao. Ikiwa uko hapa na unasema Mungu, kuna tao nimekaa kwa muda mrefu, nahitaji kuhama. Nilikaa nikaa nalitegemea hilo tao kwa muda mrefu. Nilidhani kuna uponyaji, kumbe hakuna. Ninaomba Yesu uje uninyanyue hapa. Hapa nimekaa muda mrefu, ninaomba uje uninyanyue. Halo? Nimekaa muda mrefu kama yule bwana. Huenda ni biashara yangu imekaa, kazi yangu na kadhalika, akili imekaa kwenye muda mrefu. Huenda ni watoto wamekaa, wanarudia, wanarudia. Na unasema Mungu, hapa sasa njoo kama ulivyopita kisimani pale kwenye lile birika, pita na kwangu unitamkie neno ninyanyuke. Ikiwa upo na unahitaji Yesu apite kwenye tao lako, sogea, tunakwenda kuomba kwa ajili yako pia. Unatamani Yesu apite. Kuna kagodoro umekategemea kwa muda mrefu, kamekufanya umekuwa mtumwa, unajisikia ni wa hivyo hivyo, huwezi hata kufanya lolote bila, huenda hata ni udhaifu fulani wa dhambi ambao uliuegemea kwa muda mrefu. Unaona ukinyanyuka hapo utaaibika, utafanya nini? Kwa hiyo inabidi tu uendelee. Ni comfort zone yako. Ndipo unapopatia heshima, ndipo unapopatia kula, na unasema Mungu, imetosha kuuza utu wangu, sasa ninataka kuhama kwenye tao. Pale ulipo, fumba macho, ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Baba wa mbinguni, tuseme nini jioni ya leo? Tumeomba, umesikia. Asante kwa ajili ya mioyo iliyotoka kwako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Hawa watoto wako wamejitoa kwa ubatizo. Jina lako litukuzwe. Hawajaja kwangu, hawajaja kwenye makambi, wamekuja kwako. Tangu sasa wafunike chini ya mawa zako. Mwovu atakapotaka kuwashambulia kwa namna yoyote, akute kinga na ngao yako. Ulisema wewe unatuzingira kama boma, kuta imara. Weka kuta hizo katika maisha yao. Weka kuta wanapoingia na kutoka, mwovu asipate nafasi kwa namna yoyote. Lakini Baba, tumetoka mbele kwa miguu yetu kwa namna fulani, mwovu alituweka chini. Tumepooza kiroho, tumepooza kimwili, tumepooza kiuchumi, tumepooza kiafya, tumepooza katika kusoma neno, tumepooza katika maandiko matakatifu, tumepooza kwa muda fulani kwa ibada, tumepooza kwenye upendo, tumepooza kwenye ndoa, tumepooza kwenye malezi, tumepooza kielimu, tumepooza Yesu, tumepooza mahusiano na majirani, tumepooza kwenye uchumba, tumepooza kwenye zaka na sadaka, tumepooza kwenye uaminifu, tumepooza kwenye tabia njema, tumepooza kwenye viwango vya kimbingu, tumepooza Yesu, tumepooza na haijulikani ni kwa muda gani tumepooza. Leo wewe uliyepita katika birika lile, pita na ututamkie neno moja tu na tupone kwa jina la Yesu. Wale ambao tulikuwa viwete kiimani, katupatie uzima. Wale tuliopooza kiroho, ukatunyanyue. Wale tuliokuwa vipofu, ukatufumbue macho, tukakuone Baba wa mbinguni. Na hili ndilo ombi letu katika kusanyiko hili, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Amina. Bwana atutie nguvu. Waliojitoa kwa ubatizo, ninaomba msogee hapa muonane na mchungaji.
Kwa ajili ya mambo kadhaa. Bwana atubariki, twende kwa imani na Mungu akatende mambo makubwa katika maisha yetu.